I rejoice in the opportunity.
Nafurahia nafasi takatifu ya kuwaidhinisha viongozi wetu wa kanisa.
Welcome Elder Gong and Elder Soares.
Rais Nelson,
The ministries of these faithful men will bless individuals and families all over the earth. And I am eager to serve with and learn from them. I pray that the Holy Ghost will teach and
Ninaomba Roho Mtakatifu atatufundisha na kutuelimisha tunapojifunza pamoja kuhusu kipengele muhimu cha asili takatifu ya Mwokozi ambayo kila mmoja wetu hana budi kujitahidi kuiga. Nitatoa baadhi ya mifano ambayo inasisitiza hali hii ya Kikristo kabla ya kufanua sifa halisi baadaye katika ujumbe wangu. Tafadhali sikilizeni kwa makini kila mfano na fikirini pamoja nami majibu ya kufaa kwa maswali nitakayotoa. Mfano namba 1.
We learn about a rich young man who
Katika Agano Jipya tunajifunza kuhusiana na kijana tajiri na Amuleki.
thing shall I do? The Savior first admonished him
Mwalimu mwema, nifanye kitu gani kizuri?
young man an additional requirement customized to his specific needs and circumstances. Jesus said unto him,
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo na uwape maskini, na utakuwa na hazina mbinguni, na njoo unifuate.
and follow me. The young man heard that saying,
Lakini aliposikia usemi ule, aliondoka zake kwa huzuni, kwani alikuwa na utajiri mkubwa.
possessions. Response of the rich young experience of Amulek as described in the Book of Mormon. Amulek was an industrious
Amulek alikuwa mchapakazi na mwenye mafanikio, akiwa na ndugu wengi na marafiki.
described himself
Alijieleza mwenyewe kama mtu ambaye aliitwa mara nyingi lakini hakusikia, mtu aliyejua mambo ya Mungu lakini asingeweza kuyafahamu.
the things of God. Man, Amulek worldly concerns, much like the rich young man described in the New Testament.
Kimsingi mtu mwema.
Even though he had previously
Hata kama hapo mwanzo aliufanya ugumu moyo wake, Amuleki alitii sauti ya malaika. Alimpokea nabii Alma nyumbani kwake.
He was spiritually awakened during Alma's
Aliamshwa kiroho wakati wa ziara ya Alma na aliitwa kuhubiri Injili.
forsook all his
Amuleki kisha akatekeleza dhahabu yake yote na fedha na vitu vyake vya thamani,
once his friends and also by his father.
na walikuwa na marafiki zake tambo na pia na baba yake na jamaa yake.
Explains the difference.
Unafikiri nini kinaelezea tofauti kati ya majibu ya tajiri kijana na Amuleki? Mfano namba 2.
This period of war described
Wakati wa hatari ya vita uliosimuliwa katika kitabu cha Mormoni, ubadilishaji wa nyaraka ulitokea kati ya Moroni, kapteni wa majeshi wa Wanefi, na Pahorani.
Moroni, whose army was suffering
Moroni ambaye jeshi lake lilikuwa linateseka kwa sababu ya kukosa msaada wa kutosha kutoka serikalini, alimwandikia
accused him and his fellow leaders of thoughtlessness,
na alimshutumu na viongozi wenzake kwa uzembe, uvivu, kutojali na hata kuwa wasaliti.
easily might have resented Moroni and his inaccurate allegations.
Pahorani kirahisi angeweza kumchukia Moroni na madai yake yasiyo sahihi, lakini hakufanya hivyo. Alijibu kwa huruma na akaelezea uasi dhidi ya serikali ambayo Moroni hakuwa anaujua.
Pahoran declared,
Na kisha Pahorani alitangaza, tazama, nakwambia Moroni kwamba sijawi shangwe na mateso yako makuu ndiyo inasikitisha roho yangu.
in your great affliction, but it mattereth not. I am not angry, but do rejoice in the greatness of your heart.
Lakini nina furaha kwa ujasiri.
Pahoran's measured reply to Moroni's
Unafikiri ni nini kinaeleza jibu zito la Pahorani kwa mashtaka ya Moroni?
number 3. Conference 6 months ago, President Russell
Katika mkutano wa miezi 6 iliyopita, Rais Russell M. Nelson alisimulia jibu lake la mwaliko wa Rais Thomas kujifunza kutafakari na kutumia kweli zilizomo katika kitabu cha Mormoni. Alisema, nimejaribu kufuata ushauri wake. Miongoni mwa vitu vingine nimeweka orodha ya kitabu cha Mormoni ni nini kinathibitisha, nini kinakanusha, nini kinatimiza, nini kinafafanua na nini kinafunua.
And inspiring. I recommend it to each of you.
In the same conference, President Henry B. Eyring likewise
Rais Henry B. Eyring vilevile alisisitiza umuhimu katika maisha yake ya ombi la Rais Monson. Alishuhudia, "Nimesoma kitabu cha Mormoni kila siku kwa ziada ya miaka 50.
Mormon every day. Reasonably thought
Kwa hiyo labda ningeweza kufikiri kimantiki kwamba maneno ya Rais Monson alikuwa ya kwa watu mwingine. Hata hivyo, kama wengi wenu, nilihisi hamna
to make a greater effort. The happy result for me and for many of you
Tokeo la furaha kwangu na kwa wengi wenu limekuwa kile nabii alichoahidi.
explains the
Unafikiri nini kinaeleza majibu ya dhati na ya mara moja kwa mwaliko ya Rais Monson kwa viongozi hawa wawili wa kanisa la Bwana?
these two Now, I'm not suggesting that the spirit
Simaanishi kwamba majibu yenye nguvu ya kiroho ya Amuleki, Pahorani, Rais Nelson na Rais Eyring yanaelezwa kwa aina moja tu ya tabia ya kama Kristo.
related attributes and experiences led to the spiritual maturity reflected in the lives of these four noble servants. But the Savior and his prophets have highlighted and
Lakini Mwokozi amesisitiza sifa muhimu kwamba sisi sote tunahitaji uelewe kamili zaidi na kujitahidi kushirikisha katika maisha yetu.
characteristic the Lord
Tafadhali tuweke maanani tabia ya Bwana aliyotumia kujieleza mwenyewe katika maandiko yafuatayo: Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
yoke upon you and learn and lowly Savior chose to
Kwa kuelimisha, Mwokozi alichagua kusisitiza unyenyekevu kwa kutoa miongoni mwa sifa zote na maadili kwa uwezekano angeweza kuchagua.
revelation received by the prophet Joseph Smith in 1829.
Mpangilio unaofanana uko wazi katika ufunuo uliopelekwa na nabii Joseph Smith mwaka 1429. Bwana alitangaza, jifunze kwangu na nisikiliza maneno yangu, enenda katika unyenyekevu wa roho wangu na utapata amani kwangu.
Is a defining
Unyenyekevu ni ufafanuzi wa sifa ya mkombozi na unatofautishwa na utiikivu wa kimaadili, kuwa radhi, kuwa mnyonge na kizuizi binafsi cha nguvu.
distinguished by self-restraint. To understand more
Sifa hii inatusaidia kuelewa kikamilifu zaidi ya majibu pekee ya Amuleki, Pahorani, Rais Nelson na Rais Eyring.
Nelson and President Eyring
Kwa mfano, Rais Nelson na Rais Eyring kiadilifu na kwa haraka walijibu kutiwa kwao moyo na Rais kusoma na kujifunza kitabu cha Mormon.
Book of Mormon. Visible church positions and had studied the scriptures extensively for decades. They demonstrated in their responses no hesitation or sense of self-importance. Amulek willingly God's will,
Amulek kwa hiari yake alijitoa kwa mapenzi ya Mungu.
gospel,
Alikubali wito wa kuhubiri Injili na kuacha nyuma yake mazingira ya starehe na mahusiano ya kawaida.
relationships. Pahoran was blessed with
Na Pahorani alibarikiwa na taswira ya kujizuia kwa nguvu, kutenda kuliko kuitikia, kama alivyoeleza kwa Moroni changamoto zinazotokea kutoka uasi dhidi ya serikali.
quality of meekness often
Sifa ya kama Kristo ya unyenyekevu mara nyingi imeelezwa vibaya katika ulimwengu wetu wa siku hizi. Unyenyekevu ni imara, siyo dhaifu, tendaji, siyo baridi, jasiri, haiogopi, iliyozuiliwa, isiyo na ziada, siyo jivuna, siyo jiongezea
not self not brash.
na isiyo ujeuri.
Not easily provoked,
Mtu mnyenyekevu hakasiriki kirahisi, hajidai au sio dhalimu na haraka kukubali mafanikio ya wengine.
Whereas humility denotes generally
Kwa kuwa unyenyekevu kwa kawaida huonesha utegemezi kwa Mungu na daima kuhitaji mwongozo wake na msaada.
distinguishing characteristic
Tabia inayotofautisha unyenyekevu ni usikivu maalumu wa kiroho, kujifunza vyote kutoka Roho Mtakatifu na kutoka watu ambao wataonekana wenye uwezo mdogo, wenye uzoefu au vinginevyo, wale wasionekana kuwa na mchango mkubwa.
from the Holy who may seem hold important positions otherwise may not appear to contribute. Captain of the king's army in
Kumbuka jinsi Naamani, kapteni wa jeshi la mfalme wa Shamu, alishinda kiburi chake na kwa kuwa unyenyekevu wake alikubali ushauri wa watumishi wake kumtii nabii Elisha na kujiosha katika mto Yordan mara saba.
Elisha the prophet
Unyenyekevu ni kanuni ya ulinzi kutoka upofu wa kuwa na kiburi ambao mara nyingi unajitokeza kutoka umaarufu, nafasi, uwezo, utajiri na sifa za uongo.
Often arises developed through desire, the righteous agency, striving always to retain a remission of our sins.
Unyenyekevu ni tabia ya kama Kristo na karama ya kiroho.
It also is a spiritual gift for which
Pia ni karama ya kiroho ambayo tunafaa kuitafuta.
remember, however, the purpose
Hatuna budi kukumbuka, hata hivyo,
to benefit and serve.
azma ambazo baraka kama hizo zinatolewa,
As we come unto and follow the Savior,
hata kama kuwanufaisha.
and incrementally are enabled to become more like him.
Tunapokuja kwa kumfuata Mwokozi,
With disciplined self-restraint and a settled and calm demeanor. Thus, meek is what we become as disciples of the Master, and not just something we do. Moses was learned in all the wisdom
Musa alikuwa msomi katika hekima zote za Wamisri na alikuwa uwezo mkubwa katika maneno na katika matendo. Bado alikuwa mnyenyekevu sana zaidi ya wanaume wote ambao walikuwa juu ya uso wa dunia.
prideful. Instead, the attribute and spiritual gift of meekness with which he was blessed attenuated arrogance in his life and magnified Moses as an instrument to accomplish God's purposes. The most majestic and meaningful examples of meekness are
Mifano ya adhimu sana na yenye maana ya unyenyekevu inapatikana katika maisha ya Mwokozi mwenyewe.
who descended below
Mkombozi mkuu aliye alishuka chini ya vitu vyote na aliteseka, kuvuja damu na alikufa na kutusafisha na udhalimu wote. Na kwa wema aliosha miguu yenye vumbi ya wafuasi wake.
Meekness is a hallmark.
Unyenyekevu kama ule ni sifa bainifu ya Bwana kama mtumishi na kiongozi.
Jesus provides the ultimate example
Yesu anatoa hitimisho la mfano wa mwitiko adilifu na utayari wa kujitoa kama alivyoteseka maumivu makali katika Getsemane.
He said unto his disciples,
Alipofika mahali pale, aliwaambia wafuasi wake, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
and prayed.
Mwenyewe akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
In this eternal
Unyenyekevu wa Mwokozi katika uzoefu huu muhimu wa milele wenye maumivu makali unaonyesha kwa kila mmoja wetu umuhimu wa kuweka hekima ya Mungu juu ya hekima zetu.
The consistency of the Lord's willing
Uendelevu wa kujitoa kwa hiari kwa Bwana ni kujizuia kwa nguvu, ni vyote heshima inayovutia na kufundisha kwa ajili yetu wote.
restraint guardsmen and Roman arrived at Gethsemane,
Wakati kombania kwenye silaha ya walinzi wa hekalu ya askari wa Kirumi walipowasili Getsemani kumshika kumtia mbaroni Yesu, Petro aliufuta upanga na kulitaka sikio la kulia mtumishi wa ukuhani mkuu.
the right ear of the Please note that he reached
Tafadhali ona kwamba alinyosha mkono wake kumbariki angekuwa mtekaji wake
that could have prevented him from being captured and crucified. Consider also how the master was accused
Fikiria pia jinsi Bwana alivyoshtakiwa na kutiwa hatiani mbele ya Pilato asulubiwe.
betrayal.
Yesu alikwisha tangaza wakati wa kusalitiwa, ama wadhamini wa kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu naye akaniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 bado.
Pray to my Father, and he And dead, paradoxically was judged before a temporary political appointee. And Jesus answered him to never a word, insomuch that the marveled greatly.
Na Yesu Asimjibu hata neno moja, hata liwali akastaajabu sana.
Response, strong restraint, and unwillingness to exert his infinite power for personal benefit. Mormon identifies meekness as the foundation
Mormoni anatambua unyenyekevu kama msingi ambao kutoka kwake uwezo wote wa kiroho na karama hutokea.
If a man
Kwa hivyo, ikiwa mtu ana imani lazima ahitaji kuwa na tumaini, kwani bila imani hakuwezi kuwepo na tumaini lolote. Na tena tazama, ninawaambia kwamba haiwezi kuwa na imani na tumaini isipokuwa awe mnyenyekevu na mpole katika moyo. Ikiwa hivyo, imani ni tumaini lake ni bure, kwani hakuna yeyote anayekubaliwa mbele ya Mungu isipokuwa yule aliye mnyenyekevu na mpole katika moyo.
Na mtu akiwa mnyenyekevu na mpole katika moyo na kukiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba Yesu Kristo lazima awe na hisani, kwani kama hana hisani yeye si kitu. Kwa hivyo lazima awe na hisani.
Declared, "Blessed are the meek."
Mwokozi alitangaza, heri wenye upole.
Is an essential aspect of
Unyenyekevu ni kipengele muhimu cha asili takatifu na unaweza kupokelewa na kukuzwa katika maisha kwa sababu ya kupitia kwa upatanisho wa Mwokozi.
received and that Jesus
Ninashuhudia kwamba Yesu Kristo ni mkombozi aliyefufuka na anaishi,
and I promise that he will guide
na ninaahidi kwamba ataongoza, kulinda na kutuimarisha tunapotembea katika unyenyekevu wa Roho yake.
I declare my sure witness
Ninatangaza ushahidi wangu wa uhakika wa kweli hizi katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Amina.